Najua mzee wangu chorus zilifanywa nyingi sana, lakini bana ile chorus ya Tabasamu ile achana nayo ndugu yangu. Ile chorus ile ilikuwaje ile?
Ah, unajua ni magic, magic. Unajua it's a magic. Ni vitu ambavyo vinafanyika, vinafanyikaga mara moja, unaona lakini nadhani ni kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa sababu hata combination yenyewe ambayo ilifanyika ilikuwa imefanyika combination moja kali sana, kuanzia production, kuanzia waimbaji, kuanzia mpaka kila kitu.
Sawa sawa.
So yeah, ndio kitu ambacho kilitokea.
Sawa sawa. Bana tuko na Steve RNB hapo alikuwa tulikuwa tunajaribu kidogo kuionja kidogo ile chorus ya Tabasamu au sio bana, ambayo ilikuwa ni kazi kubwa kabisa, ilikuwa amesimamishwa na Mr Blue mule ndani.
Yeah.
Steve, mbona umekuwa kimya sana mtu wangu?
Yeah. No, kiukweli sio ukimya. Unajua nikwambie kitu kimoja. Issue iko nini? No, sasa hivi kuna mambo mengi sana. Unajua unapomshabikia mshabiki wako, I mean msanii wako, unatakiwa ujue wapi unampata na nini. So nadhani tu ndo hilo tu, mashabiki wengi ambao wako real na wanapenda mziki mzuri wa Steve RnB, wanajua kabisa Steve RnB anafanya nini, na kuna kazi nyingi ambazo tumeachia mpya. Mpaka sasa hivi nimeachia EP moja na mixtape moja, na nimeachia EP yangu inaitwa Greatness, na pia tumeachia pia EP, I mean mixtape ambayo inaitwa Back to Back. Nimefanya na producer wangu anaitwa Herisha BGMS. Kwa hiyo tumefanya hiyo. So hizo ngoma zote zinapatikana kwenye platform zote unazozijua wewe. Wanachofanya tu kama wewe ni mshabiki wa Steve RnB unaenda au vipi bwana, una ma Spotify huko, ma iTunes unapata kusikiliza ngoma kali, lakini pia YouTube pia Steve RnB, kila kitu, EP ipo mule, mixtape ipo, unaweza pia ukasikiliza. So nadhani sasa hivi tunaenda sana kidigitali au vipi? Kwa hiyo kama una uwezo, kama wewe ni fan wa Steve RnB, una uwezo wa kujua Steve RnB anafanya kitu gani na anafanya nini yao.
Sasa hapo kitambo bana Steve bana tulikuwa mtu akimuhitaji Steve bila hata kujiuliza anampata hapo, kitoka nje umesikia mzigo unagongwa unajua.
Yeah.
Fasa, lakini sasa hivi Steve anatuambia kwamba bwana ukimuhitaji Steve kama ni fan kweli wa Steve, basi unaweza ukajua hapo unapompata.
Yeah. Yeah, for sure.
Wewe unahisi ni kwa nini mpaka tukutafute?
Kwa sababu mziki sasa hivi umekuwa kwa design nyingine tofauti. Zamani ilikuwa tunafurahi sana ku nyimbo zetu kupigwa. Watu kwanza walikuwa hawana system za kuweka simu zao sana, I mean nyimbo kwenye simu na kuweza kusikiliza. Umeona sasa hivi mtu anataka kula burudani sehemu yoyote. Kuna muda mwingine hata kama sio kwenye radio, hata kama akiwa wapi anataka kula burudani. So hiyo imekuwa ni rahisi pia kufikisha nyimbo zetu kwa sababu ndio njia ambayo pekee mshabiki anaweza akakusikiliza popote anapohitaji. Mwingine ataingia YouTube, mwingine ataingia Spotify, mwingine ataingia wapi, mitandao yote ambayo julikana, Boomplay na nini, atachukua nyimbo atasikiliza. So tunachojaribu kufanya ndio hivyo kwamba tunajaribu kusukuma nyimbo zetu huko kwa sababu pia dunia ndivyo inavyoenda. Dunia nzima watu ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo pia tuna encourage pia mashabiki wote ambao wanapenda mziki mzuri, basi huu ndo muda mzuri pia wa kuweza kuonyesha appreciation kwa au kusupport wasanii kwa njia hiyo, kwamba unamsupport msanii wako, msanii unayempenda kwa kusikiliza nyimbo zake, kwa kununua au vipi kwa kusikiliza na ukawa nayo kwenye simu. So nadhani ni kitu kizuri na pia hata sio lazima mpaka shabiki awe ameweka show ndo uje unaweza kusupport, lakini kwa style hiyo unaweza ukasupport vile vile. So yeah, ndicho kitu ambacho tunakifanya. Yeah.
Sawa sawa. Utaratibu sasa hivi wa Steve uko vipi kwenye upande wa usimamizi wa kazi zake? Anazungumzia swala zima la management na malengo mengine ya kusongesha kwenda mbele zaidi. Yako vipi?
Okay. Mi niko Sure Boy Entertainment ambayo ni lebo ambayo niko mimi kama mimi na niko na team pia, lakini pia this time nimekuwa nimefanya kazi na producer ambaye ni yuko karibu yangu, tumekuwa tunapiga kazi.
Hapo nyuma pia tulikuwa tunafanya kazi na Amri the Business kwa upande fulani, lakini sasa hivi niko kama mimi, lakini pia niko na timu yangu pamoja na producer yangu ambao tuko pamoja. Tunachojaribu ni kwamba tunataka pia kufanya vitu ambavyo vinaweza pia vika inspire vijana wengine, kwa maana kwamba unajua watu wengi wanazungumzia kuhusu kuwa label fulani, kuwa label fulani, kuwa label fulani, lakini as long as when you move, mkamove watu fulani ambao mnaweza mkawa na dream fulani ya kufanya jambo fulani, basi ni more than label, ni more than kila kitu. So tumekuwa hivyo na nimekuwa hivyo pia na vision hiyo tangia nyuma, kwa sababu najua mziki wangu ni mziki mzuri na unachohitaji unahitaji tu support ya kutosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho nafanya, tuna move hivyo, tuna move as a label, tuna move as kama watu ambao tuna dream ya kuwa kitu, lakini hatuwezi kuzungumza kama as a label, lakini kwa sababu tuna uwezo wa kufanya kitu fulani, tuna move pamoja kwa ajili ya kuweza kufanikisha hichi kitu ambacho tunakifanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Muziki wetu umeenda sana sasa hivi. Bongo Flava imeenda kweli kweli sasa hivi. Tunaona wapambanaji wetu, mtu kama Diamond Platinumz, mtu kama Harmonize na wasanii tofauti tofauti wanajaribu kuvuka mipaka kwenda nje kule kufanya show. Kama Diamond na Harmonize sasa hivi wako nje kule, wanafanya shughuli zao kule, shows na vitu kama hivyo. Kumekuwa na maneno tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kuhusiana na zile shows za hao jamaa kwamba hazijazi sijui na nini na nini na nini, lakini tutambue wapo katika kupambania muziki wetu wa Bongo Flava. Wewe unaongea una lipi la kuongea kuhusiana na hili?
Kwanza yani kwenye show hata akiingia shabiki mmoja ni vizuri, ni a blessing mzee, kwa sababu unajua shabiki watu wanashindwa kuelewa. Umeona bwana? Yani kama leo utakuwa umejaza watu 10, basi ipo siku utajaza watu mamilioni ya watu, umeona? Kwa maana kwamba hiyo ni chachu pia kwa wasanii wa Bongo Flava. Wenzetu wanajaribu, na hicho ndo kitu pekee ambacho pia tunatakiwa tujivunie, na sisi pia tunaweza tunapata njia na kusoma mchezo na vitu kama hivyo. Ni kitu kizuri sana. Mimi sidhani kwamba ni kitu nani kuwabeza kwamba hawajajaza watu, hawajajaza. Mimi nadhani hata kama ungejaza hata watu wawili, kwangu mimi ingekuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengine hawana hata hiyo courage ya kutoka hapa kwenda kufanya show huko mbele na kuamini kwamba kuna mtu anaweza akaja. Kwa hiyo kama kuna watu wameweza kuthubutu na kwenda kufanya, basi ni watu ambao tunatakiwa tuwape tu moyo na kuweza kuwa encourage kwamba ni kitu kizuri, yani tuwapigie makofi kwa sababu ndio Bongo Flava inavyoenda hivyo. Umeona? Yeah.
Sasa lolote la kuambia pengine fans wa Steve na kazi mpya?
Fans wa Steve RnB nawataka sana sana waje kwenye mitandao ya kijamii, wamtafute Steve RnB. Kuna vitu vingi vizuri tunafanya. Na pia kuna session ambayo inakuja tutafanya ambayo inaitwa piano version ambayo tutakuwa tunafanya YouTube. Ni kitu ambacho kitakuwa kizuri sana kwa mafans, tutakuwa tunafanya live kwa ajili yao. Kwa hiyo watakuwa wana enjoy, watakuwa wanamuona Steve RnB anavyofanya live kwenye piano version na baadhi ya nyimbo ambazo tumezifanya nyuma. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri. So tuna vitu vingi sasa hivi, vitu vingi tunafanya studios. Kwa hiyo watembelee YouTube account yangu, wa subscribe Steve RnB, waende kwenye my page Steve RnB, Instagram na huko kote Facebook, wherever. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinapatikana huko. So kama nilivyosema, tumeachia EP ya Greatness, EP ambayo iko kwenye mitandao yote ya kijamii. Ni EP ambayo ina ngoma 6, na tumeachia pia mixtape ambayo inaitwa Back to Back. Zote zinapatikana kwenye mitandao. Naomba support, mimi nawapenda sana. Shout out.
Sasa chochote kwa saini ya Steve, wape palala melody chache tu kutoka katika kazi yako yoyote ile.
Okay. Tulikotoka ni mbali, ni mbali, ni mbali sana. Bado tuko safari, safari ya mbali mama. Oh. Yeah.
Over.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.